Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limemkamata na linamshikilia mtu ambaye amefahamika kwa jina la Maarifa Haditi Matala mwenye umri wa miaka 45. Huyu anadaiwa kuwa ni dereva wa daladala mkazi wa Kimara Suka Golani, ambayo ipo katika wilaya ya Ubungo katika mkoa wa Dar es Salaam. Mtu huyu amekamatwa na anashikiliwa kwa tuhuma za mauaji ya mtu ambaye inadaiwa alikuwa ni mpenzi wake na ambaye amefahamika kwa jina la Sharifa Twaha Nyamuishwa. Huyu alikuwa anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 31 na yeye alikuwa ni kondakta wa daladala, lakini pia ni mkazi wa Kimara Suka Golani, wilaya ya Ubungo. Tuhuma za mtu ambaye tumemkamata imetokana na sababu za kumshambulia huyu dada ambaye amefahamika kwa jina la Sharifa na baadaye kumsababishia maumivu makali katika mwili na dada huyu akafariki. Na baada ya tukio, mtuhumiwa huyu alitoroka kuelekea mkoani Lindi. Na tukio hili limetokea tarehe 16 mwezi huu wa Agasti mwaka 2022. Baada ya tukio, mtuhumiwa huyu alitoroka na kuelekea mkoani Lindi, ambapo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kutumia makachero kwa kushirikiana na jeshi la polisi la mkoa wa Lindi tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa ambaye alifanya tukio hili baya la kikatili la kumuua mpenzi wake na baadaye kukimbia. Taratibu zingine za kisheria zinakamilishwa na mtuhumiwa huyu atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo.